Na upendo usiotamkika. Jehova, ni asante ni kwa sababu yaliyofichwa wewe umeyafunua. Baba, ni asante kwa vile umetufunulia mapya na mageni kupitia kwa vinywa vya manabii. Baba, ni asante ni kwa sababu uko pamoja nasi. Baba, ni asante ni kwa sababu utatupigania. Ninakushukuru Bwana kwa jioni ya leo, naenda kulisikia neno lako takatifu. Naomba ukatufungue kuelewa kwa ndani. Baba, neno hili linaposikika masikioni mwetu likapata nafasi maishani mwetu Baba, na likatende kazi uliyolituma kutenda katika jina la Yesu. Baba, mtumishi wako aendapo kusimama mbele zetu, naomba tusimuone hilo tukaone utukufu wako. Mtumie kama chombo ukanene nasi, ni kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Ni nani kama wewe Mungu? Ubarikiwe milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Makofi kwa Yesu. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amen. Basi ninashukuru Mungu kwa jioni ya leo, ni kwa sababu jicho la Bwana liko kila mahali, linatazama mpaka chini ya bahari. Jicho la Bwana laona kila mahali, hakuna mahali lisipoona. Hata chini ya ardhi jicho la Bwana laona. Ninashukuru Mungu kwa adhuhuri ya leo, tunaenda kulisikia neno la uzima, na wakati umefika na umewadia, tukasikie neno la Mungu. Basi naomba ufungue mikono yako ukamkaribisha wale wananchi, tukamkaribisha au mama. Basi mtengenezee maua na uyarembeshe. Zunguka ukiyarembesha kwa rangi zote za kihaya, rangi ya manjano, rangi ya kijani kibichi, rangi ya samawati, rangi ya mahawia, rangi nyekundu, rembesha na rangi nyeupe. Mpe, sema mbarikiwe, ainuliwe, afarijiwe, ainuliwe tena. Makofi kwa Yesu, shangwe. Amen. Amen. Karibu mama. God bless you. Bwana akubariki. Amen.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nami nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Imba. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda mfupi naomba ninene pamoja nawe neno la uzima, na naamini ya kwamba litakubariki. Haleluya. Haleluya. Biblia mkononi na uwe na mahali pa kuandika tunapolisoma neno hili. Na huwa ninaambia watu ni vizuri kuwa na Biblia. Biblia ni nzuri na itakufundisha mambo mengi na maswali mengi unakuanga nayo ukijifundisha kusoma Biblia utayapata pale na yatajibika. Amen. Mimi ninakuanga mimi huwa ninajua obvious kila mahali utakapoenda, hata kama ni wapi, unakuanga na maanjili fulani. Bwana asifiwe. Kwani nimeleta injili nyingine? Naomba nisikuletee injili nyingine. Paulo alisema atakayeleta injili nyingine ni anathema, maana yake imelaaniwa. Naomba nisikuletee injili nyingine, lakini kitu moja ninajua, nimemaliza kalenda kadhaa tangu nikuje duniani, na ninasema kama mhubiri, kuna kitu nimeona chini ya jua. Alikuwa anasema kuna kitu nimeona chini ya jua, bla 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 bla, anamalizia. Nami Mutua nimemaliza kalenda kadhaa, na kuna vitu nimekuwa nikijifundisha na kusoma. Kuna mwalimu wangu wa primary alikuwa ananiambia ya kwamba kila siku, every day you have to learn a new thing. Na hivyo ndivyo ninakuanga. Ndiposa nimeanza na kukuambia kila mahali utakapoenda. Ukienda Uganda utapata kuna Wakenya wanawakilisha Kenya huko Uganda. Huku Kenya kuna wa Uganda wanawakilisha Uganda huko Kenya. Ninaeleweka? Ndiposa nimesema kila mahali kuna kuanga na maanjins. Wenyewe ninapotamka neno hilo unakimbiza mawazo kwingine. Naomba usikie. Naomba Mungu akusaidie. Haleluya. Na mwila mekosea uta maimese. Tafsiri hiyo imenishinda kutafsiri. Na mwila meosea uta maimese. Yaani namaanisha nitajaribu tu kuitafsiri vile Roho wa Mungu atakavyonisaidia. Muwindaji huwa anachukua mishale na uta, na ile mnyama anachukulia mishale na uta anayoiendea msituni haijui. Anachukua mishale na uta na ajui huko msituni atakutana na mnyama upi. Ndiposa Mswahili wa mbali akasema, na mwila meosea uta maimesi. Yaani mnyama wanaochukulia uta na mishale hawaijui. Bwana Yesu asifiwe. Mnyama wanaochukulia uta na mishale hawaijui. Na ndiposa unaona hawalalangi kila usiku sababu yako. Bado hawakujui na hawatakujua. Biblia inasema ya kwamba mtu wa rohoni humtambua wa mwilini, lakini mtu wa mwilini hamtambui mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome andiko. Yesu Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini nami. Yesu alijua kwamba Yesu alijua kwamba utafika wakati kwao wa kufadhaika, lakini akamwambia msifadhaike mioyoni mwenu. Mpendwa, so long as uko na Yesu usitishwe na chochote duniani. Akasema jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu, nanyi mtashinda. Hata wakati wa Yesu, kuna wakati Herode alitumana na akasema Yesu usihubiri. Yesu akawaambia waliotuma, endeni mumwambie hilo neno alilitamka ni zito sana na kutamka nyakati hizi. Endeni mkaiambie nitahubiri leo, kesho na kesho kutwa. Kuna neno Yesu alitamka zito sana ambalo ninaweza kutamka ni. Haleluya. Wakati Yesu alipozaliwa, Herode akasikia kuna mfalme amezaliwa, akaingiwa na wazimu, akaingiwa na kichaa, akaona mfalme utaenda, akaona sasa mamlaka yake yamekwisha, akaona sasa the kingdom will be transferred to somebody else, akaingiwa na kikitu. Sema kikitu. Hata waleo kikitu huwa kinaingia watu wakati wanasikia umeokoka, wakati wanakuona unaenda kanisani, wanaingiwa na kikitu. Hata ukipita unaanza kuonyeshana na mikono, hawakupendi. Na Yesu akasema msijali, dunia haitawapenda kwa sababu nyinyi si wa dunia. Kwa hivyo mimi wacha nikuambie my friends, mimi nakaanga nikiwa nimeokoka, na kuna siku nilisema, na nikisema hivi nilikuwa nimefika mwisho, nikasema hata nilipookoka hawakunipenda ndugu zangu wa kuzaliwa nao hawakunipenda kabisa, na nikasema mimi nimeokoka na nimeokolewa na Yesu, naweza kaa hata bila kwenda nyumbani. What do you mean? Hii kitu hii nilitoa mbali na sitakangi mchezo nayo, na sitakangi mtu ananichezea. Nikasema naweza kaa hata bila kwenda nyumbani, na nikakaa. Sababu waliona ninakuja na dini, yani walianza kusema ninakuja na dini nyingine. Sababu sisi kuzaliwa kwetu tulikuwa tunaamini tulivyokuwa tumefundishwa, Yesu aliacha kanisa moja. Hiyo ni mafundisho ya kwao. Sasa kwa sababu nimekuja tena ninasema nimeokoka na ninatamka hilo kanisa naweza kukutamkia tu iko hapa tu ni kubwa. Na nikaanza kusema jina lingine, nikawa rejected in the family. Nikasema what? Tena uzuri wangu nilikuwa hapa Nairobi. Nikasema naweza kaa hata bila kwenda huko Matuu. Na nilikaa my friends. Nikawa kama nimeenda nyumbani siku nyingi ni twice per year. Na sikuwa na stress sababu niko na Yesu. Sunday niko kanisani, Monday niko New Believers class, Tuesday niko kwa Bible study, Wednesday niko prayer fellowship, Thursday niko kwa Home Bible Church, Friday niko kesha, Saturday niko kwa Injili, nilikuwa voice yangu. Sikuwa natoka, Sunday niko kanisani tena. Sasa watanitisha na nini? Na ninajitafutia unga yangu my friend. Kienda kwa nyumba napika unga yangu. What do they mean? They cannot teach me. Neither you don't be tishwad. Kama kuna kizungu ya aina hiyo, potelea mbali. Hata wewe usitishwe na chochote kile. Praise God. Naomba nikusomea andiko. Na nitakuhubiria dakika kidogo. Second Chronicles chapter number 20. Nitasoma mistari kadhaa, nitasoma upesi. Andika tu, nitajisomea nyumbani. Nitasoma hapo mistari kadhaa. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi wa Meuni wakaja juu ya Jehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Jehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi.
Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Sikia hilo neno. Si wewe, ee Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na tulikulilia na kukulilia katika shida zetu, nawe utasikia na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile alisema verse number 10. Na tazama wana wa Amoni na wana wa Moabu na milima ya Seiri ambao haukuwaacha Israeli wawaikie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturidhisha. Mstari wa 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikizeni, sikieni Yuda wote na nyinyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni vya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea na kupanga, wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata kwenye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpendwa, so long as uko na Mungu, uko katika ufalme wa Mungu, uko katika ufalme wa nuru, unampendeza Mungu, unayatenda mapenzi ya Mungu. Kusudi lake Mungu kukuumba katika dunia hii ilikuwa ni ukayatende mapenzi yake, ilikuwa ni ukamwabudu, ilikuwa ni ukaishi kwa kulingana na mapenzi yake, ni ukalisikia na kulitii neno lake. Lakini shetani naye ni mbaya. Maandiko yanasema kwamba mtu haji ila kwa kuiba, kuua na kuangamiza. Lakini Yesu akalisema kwamba nalikuja muwe na uzima na muwe nao tele. Mpendwa, wacha nikuambie, kuna falme mbili zinazotawala, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Na katika dunia yote watu ni wawili, mtu wa nuruni na mtu wa gizani. Na Yesu akasema wakati mwingine, nuru haiwezi kutangamana na giza. Na kawaida ukiwa katika upande wa Mungu lazima ukutane na opposition, lazima kuwe na nguvu za kuoppose katika safari yako. Mpendwa, usitarajie kupata malala tu. Yesu akasema ufalme wa Mungu si kula wala kunywa Lakini licha ya kuwa na Mungu, opposition zilimtokea. Mpendwa, katika hii safari usiexpect tu mteremko, lazima utakumbana nayo, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Ni kwa sababu kila wakati ukimwamini Mungu utaona nguvu zake. Ukimwamini Mungu atakushindania. Ukimwamini Mungu wataangalia tu. Ukimwamini Mungu utasonga wakiona. Ukimwamini Mungu watapinga, hawatakuweza. Ukimwamini Mungu utakuwa unashinda vita. Haleluya. Biblia inasema kwamba siku moja Jehoshafati akiwa katika ikulu yake, maandiko yanasema akakuja mtu akamletea habari, na habari aliyomletea haikuwa habari nzuri. Habari aliyomletea ilikuwa ni habari ya kushusha moyo. Habari aliyomletea ilikuwa ni ya kuvunja moyo. Habari aliyomletea ilikuwa ni ya kushtua. Habari aliyomletea haikuwa ni habari njema. Maandiko yanasema wakati mmoja Jehoshafati akaletewa habari na akaambiwa, sikia mfalme, kunao watu ambao wameunganika, falme tano zimekuja zitakuangamize na ziko ng'ambo ile, na wamejipanga wanakuja juu yako. Jehoshafati pata habari. Maandiko yanasema Jehoshafati akapata habari, na alipopata ile habari, kitu cha kwanza aliogopa, lakini alipoogopa tu moyo wake ukakumbuka kunayo nyumba ya Mungu ambaye Sulemani alipokuwa anaiweka wakfu alisema kama maadui watakaotuinukia tukimbia katika nyumba yake, tuinue mikono yetu mbele zake, naye atatushindania. Jehoshafati akakumbuka kuna mtu wa kukimbiliwa. Haleluya! Mpendwa, mara nyingi umepata habari za kushtua, umepata habari za kushusha moyo, umepata habari za kukughadhabisha, umepata habari ambazo si habari njema. Lakini wacha nikwambie, shida si habari na shida si kile kimepangwa, shida ni hatua unayoichukua. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni hatua unayoichukua baada ya kupata habari. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yehoshafati alipopewa hiyo habari, ndio alikuwa na wanajeshi, alikuwa na jeshi, magari ya vita alikuwa nayo, alikuwa na chochote kile kiwacho na mfalme, alikuwa na chochote kile kiwacho katika nchi ya vita. Lakini maandiko yanasema kwamba Yehoshafati alipoogopa, moyo wake ulikumbuka kunayo nyumba ya Mungu ambayo jina lake liko mahali pale. Maandiko yanasema kwamba alikimbia katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mpendwa, wakati unaposikia habari njema, si wakati wa kushtuka na kulala ukilia na kumwaga machozi usiku mzima. Unamwaga machozi, unayapanguza, unasimama, unajitia nguvu, ingia katika nyumba ya Bwana. Mwite Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yehoshafati aliinuka akaingia katika nyumba ya Bwana, akakusanya nyumba yote na wakawa Yerusalemu, akawaambia kimeumana, hatuna msaada mwingine, majeshi tuliyo nayo hayawezani na majeshi yanayokuja. Ufalme wangu ni mdogo ukilinganisha na falme tano zinazokuja. Tumtafute Mungu sasa, msaada wetu uko katika Mungu. Mpendwa, nataka nikwambie, vita vinavyopigwa si zako kuwanyamazia, si zako kuwanenea. Vita vinavyopigwa ni wakati wako sasa ukamwite Mungu, kama ni kufunga funga, kama ni kukesha kesha, kama ni kutafuta Mungu, kutafuta usiku na mchana, kwa sababu msaada wako hautoki kwa marafiki zako, hautoki kwa manabii, hautoki kwa wachungaji. Msaada wako mkubwa unatoka juu mbinguni kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba akatangaza mbiu, akasema leo ni leo, hakuna mtu ataingia kwa sufuria, hakuna mtu ataingia kitchen, wakafungishwa wote. Yesu akasema kwamba kuna mambo yasiyowezekana pasipo kufunga na kuomba. Mpendwa, ukiomba usiku na mchana, ukiona inakataa, geuza tena. Kama wewe ni driver, na sisemi driver wa gari automatic. Gari automatic haiwezi kukufundisha gari. Kama wewe ni driver, unajua ukiendesha gari ya manual, ukiweka gia namba 1, unaisikiza, unasikia hiyo gia imeisha.
Ikiisha unasikia sasa ni wakati wako ukanyange clutch, ubadilishe uweke gear namba 2. Gear namba 2 ikiisha unasikiza inaisha, unasikia ni wakati wako ukanyange clutch uweke gear namba 3. Mpendwa, ukiomba usiku na mchana, ukiona haitendeki, ongezea na kesha. Bwana Yesu asifiwe. Ongezea na kesha. Ukiona hiyo haifunga mpendwa, ongezea na kufunga na kuomba. Tafuta Mungu. Kwa nini Yesu akasema kuna mambo yasiyowezekana pasipo kufunga na kuomba? Alijua kuna daimoni zingine sugu, hataki mtu ameshika, hataki mtu ako na starehe. Kuna daimoni sugu zinataka ukalale kwa msitu ukikumbwa na baridi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua so long as tumeokoka na tunavaa masuti, hata kuanguka mbele za Bwana, you are lowering your dignity. Hiki cha kiroho si cha aina hiyo. Mpendwa, shetani sijui kama nashukuru Mungu wewe ni kama umezaliwa na roho. Unajua mimi nimezaliwa ushago, kuna wadudu wengine wanaitwa wasps. Wacha nyuki, wasps. Tunakuanga tu ni tunyembamba hapa hivi, wanahitaji Kiswahili. Wasps eh? Sielewi Kiswahili. Uto tududu tunarukanga na tunakuanga na tunadunganga mtu anapura. Ukitukaribia tunajenganga kichwa hivi kwa nini? Kama umewahi kukaribia unaona tute, kama umetuona kabla hujakaribia sana unaona tute kwa hivi, tuko attention tuko attack. Na ukigusa hiyo miti hivi my friend utachomoka bio tena. Wao nimekumbuka jina Kiswahili au wadudu wanaitwa manyungu, wanaitwa hivyo. Wasps. Sasa shetani na mapepo zake wanakuanga hivi. Mpendwa, ukipita mahali mapepo na mashetani wanakuanga hivi. Kidogo tu ulegee kidogo utakipata mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unapoenda, mahali unapokaa, kazini mwako, biasharani mwako, sokoni, wako hivi, mapepo wako hivi. Wanakutazama, wako chonjo. Ulegee kidogo mpendwa, ukione. Maandiko yanasema kwamba Jehoshafati akakimbia katika nyumba ya Mungu, akatangaza mbiu, akasema tukuli wala tunywi, kwa sababu kumekuja, wanakuja marufuku, wanakuja kutumaliza, tupate msaada kutoka wapi? Wakaenda mbele za Bwana na wakamlilia Mungu kwa kumaanisha. Mpendwa, acha nikwambie, wale wachawi wa kwenu wanauza ng'ombe, wanaenda mpaka Zanzibar, wanauza ng'ombe mpaka wanaenda Tanzania. Kuna kajiji, kuna wakati nilikuwa Arusha nikifanya kazi huko, na napenda kuchunguza mambo. Kuna kajiji kanatokana wachawi wa kila aina, kanaitwa Sumbawanga. Sasa najua sasa umeshikanisha Ukamba na hizo vitu, sasa umeanza injili nyingine. Bwana kusafisha hiyo mawazo. Sasa hapo kajiji huko nasikianga wanatokanga wachawi wa kila aina na nguvu zinatokanga huko. Sasa wachawi wa kwenu wanauza ng'ombe, wanakuendea huko. Na wewe mpendwa, nawe unalegalega, unalala vile unataka. Hata saa unalala, ukilala saa 3 unaamshwa na alarm. Na wanalala chini wakisafiri kwa sababu yako. Wameuza ng'ombe, na sisi wanauza ng'ombe wasomeshe mtoto. Wengine wako na mali, mtu ako na mbuzi na ako na kondoo anauza kama kadhaa. Unakimbia, unasikia ameenda safari, si safari ameenda. Kwa sababu ameona nyota yako inang'aa, anataka akakuangamize. Na wengine wanakujua toka utotoni. Ndio maana Yesu akasema na adui wa mtu ni yule wa nyumba yake. Wengine wanakujua mpaka utotoni, kila wakati ni safari, safari, safari. Safari za wapi?
Manabii mbarikiwe, mlio na kipawa cha unabii, mbarikiwe na msiwahi ingiwa na roho ya vita. Pendaneni, na mmoja akishuka moyo yule mwingine anamuinua. Ndugu mmoja akaingiwa na roho ya kinabii, akasimama katikati ya kusanyiko. Sio yeye aishie tena, bali ni Roho wa Mungu. Akasema, sikieni ee Yuda na Yerusalemu, sikia ewe Yehoshafati, vita si vyenu bali ni vya Bwana. Hivyo ndivyo Roho Mungu alisema. Leo kuna kitu katika ulimwengu wa kiroho. Hata mimi nimeangalia nikasema hii leo hii kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Mpendwa, wacha nikwambie, usiwahi ogopa vita na usiwahi ogopa mtu. Wacha nikwambie mpendwa, unajua huu ulimwengu tunaoishi, unaishi watu wa kila aina. Wacha wale unawajua, wacha wale unawadhania, wale usiowajua ni wengi. Wale usiowajua ni wengi. Sasa ukisikia mtu amesema tutaonana, unaanza kushtuka shtuka. Kabla hajasema tutaonana, alikuanza kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kukaa katika maombi mpendwa, ukitafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Ukisikia kesha haifui dafu, unaingia kwa kufunga na kuomba, unasema Mungu jitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kwa sababu njia za mwanadamu si njia za Mungu. Wakati walipoendelea kuomba hivyo, naye Mungu akashuka sasa waoneshe yeye ndiye nani. Akamwambia Yehoshafati, nisikie vizuri Yehoshafati mtumishi wangu. Mungu akamwambia, sikia, ninajua uko na jeshi, ninajua uko na wanajeshi na farasi za vita, lakini sikia mimi Mungu, utakachofanya, chukua sanduku la agano na worship team itangulie. Paulo akasema kwamba injili hii ya msalaba ni upuzi na ujinga kwa wanaopotea, lakini kwetu ambao tumeokoka ni nguvu za Mungu. Wewe kumbuka, majeshi yako ng'ambo, wako na vifaru vya kila aina, hata ndege ambazo hazina rubani kama ni siku hizi zile nasikianga kule wanatuma ndege zisizo na rubani. Sasa majeshi yako ng'ambo ile, huku kuna mfalme anayemjua Mungu. Sasa naye Mungu anatokea anamwambia kinyume na mawazo ya mwanadamu. Mpendwa, wacha nikwambie, mara nyingi unashindana vita kwa sababu ya kutumia akili zako. Yehoshafati akaambiwa, chukueni sanduku la agano na worship team itanguliwe. Worship team, Mungu awabariki. Nyinyi ni watu wa maajabu. Na kama uko mahali pale, hata wewe ungana na worship team. Worship team ni watu wa maana mbele za Bwana, na msingiwe na kile kinaingianga watu, sawa? Yehoshafati akatangulia na worship team, wakaanza kuimba wimbo. Sikia wimbo walioimba hapo tu. Mstari hebu tusome mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hiyo wimbo ilitoka hapo. Wakaanza kumsifu Mungu kwa utakatifu wake, wakaanza kumuinua, wakaanza kuona ukuu wake, wakamwabudu Mungu wakiwa mbele ya jeshi. Vifaru zilikuwa nyuma, majeshi yalikuwa nyuma, farasi zilikuwa nyuma. Ni kwa sababu wanafuata maagizo ya Mungu. Waimbaji wako mbele, wanalisifu jina la Bwana, wanaliinua jina la Bwana. Mpendwa, katika hali yako hauhitaji kujipigania, hauhitaji kusumbuka, Ingia mbele za Bwana na kuanza kumuinua. Ingia mbele za Bwana katika patakatifu kwake. Mwone vile alivyo mkuu, mwone vile alivyo na uwezo, mwone vile alivyo na nguvu. Maandiko yanasema walipoendelea kuimba, walipoendelea kumwinua Mungu, maandiko yanasema Mungu akashusha roho ya kuchanganyikiwa katikati ya maadui zake, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakaangamizana mmoja kwa mwingine. Hawakukaribia Yehoshafati, hawakukaribia Israeli, hawakukaribia wakazi wa Yerusalemu, hawakukaribia wana wa Yuda. Maandiko yanasema wale walijulisha wala walikuja chao kilikuwa ni kumuinua Mungu. Mpendwa, unahitaji kumuinua Mungu na yeye pekee. Bwana asifiwe. Sio wakati wa kusema unasema nitawataka nitawapata. Sio wakati wa kuinua vita juu yako, unaenda unajishika kichwa, unaanza kuexchange vita watu videni. Mpendwa, si wakati wako, ni kwa sababu vita si yako. Maandiko yanasema Mungu alikuwa ameongea nao, akawaambia vita si vyenu bali ni vyako. Mpendwa, mara nyingi wewe unajishughulia vita, unaanza kujipigania, na ukianza kujipigania Mungu anakaa kando, anakuangalia, unatandikwa, unalia, kitambo kwa Mungu uko na majeraha. Haleluya. Mungu akatuma roho ya kuchanganyikiwa katikati ya maadui zake Yehoshafati, wakaanza kuita wenyewe kwa wenyewe, wakapigana wakapigana mpaka Biblia inasema na yule wa mwisho alisaidia kuua mwenzake. Haleluya. Ni kwa sababu vita si vyake. Mpendwa, unahitaji kuinua mkono mbele za Bwana na kumwambia Mungu, ninakushukuru. Ni kwa sababu ulisema tukushukuru kwa kila jambo. Ninakushukuru kwa sababu hawa walali sababu yangu, lakini warudishie vita. Maandiko ama si maandiko? Nikusomea andiko ingine. Najua Yesu alisema, sio mimi, sawa? Mimi naitwa Mutua. Yesu alisema ukipigwa pande hii, geuza pande hii. Hiyo ni Yesu eh? Hebu nikuulize mpendwa, vita zetu si za nyama na damu, ni vya kiroho. Maandiko yanasema kwamba walipomuinua Mungu, Mungu alituma roho wa kuchanganyikiwa katikati ya maadui zake. Ni Mungu ama si Mungu? Wapendwa, wacha tuelezane ukweli. Nashukuru Mungu kwa mwinjilisti Kiande. Kiande aliimba akasema, wachungaji tuelezane ukweli. Na mimi wana profeti, hebu tuelezane ukweli. Mungu wakati Yehoshafati aliinua jina la Bwana, Mungu alituma kuchanganyikiwa katikati ya maadui zake. Alituma ama hakutuma? Ni Biblia ama si Biblia? Haya. Nataka tugeuze na wewe kwa kitabu cha Zaburi. Na nitasoma upesi, tafadhali andika ukajisomee. Nataka tufungane haraka. Sitaki kukuchelewesha hapa. Zaburi, Psalms chapter number 35. Nataka nisome ya upesi, nifikishe mahali tu. Mahali Roho Bwana anataka. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki, uwapige wanaonifuatia. Nisikize vizuri tafadhali. Utoe mkuki, uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Waaibishe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu.
Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo. Malaika wa Bwana awaangushe chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo na wameichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu aliyouficha umnase yeye mwenyewe. Praise God. Yaani mpendwa, wewe unang'ang'ana kusomesha mtoto wako, mwingine naye anakimbia hapa na pale, hataki yule mtoto akasome, afilisishe biashara yako, kisha na maana mtoto wako akose school fees, asimalize shule. Yeye hataki kuendelea katika biashara zako, anataka duka yako ifungwe, kisha na maana watoto wako wasisonge mbele, kisha na maana waanze kukusema. Wanataka ukae mtu wa magonjwa magonjwa, ndiposa pesa zako ziishie kwa hospitali. Yaani wameficha wavu, wanataka ukunase wewe mwenyewe. Yaani hivi wamekunasa. Dakika kidogo ukipata pesa, mama amekimbizwa hospitali, unapigiwa simu ako ushago. Amekimbizwa kwa level 4 ya kwenu ama level 5 ya kwenu. Ulikuwa umepata pesa ulizibajetia, unaona hakuna hawezi mpaka wewe unasukuma. Na ni kwa sababu mtu mahali fulani anatumia nguvu za giza. Na hakuna chochote chako umekula, hakuna popote pale umepitana na yeye, ni wivu tu. Mtu wa wivu na ashindwe kwa jina la Yesu. Ndio maana ndio Mungu akawaambia Waisraeli, mchawi asiishi. Haleluya. Ninachukia kwa sababu zote kwetu, ngoja nikwambie kwanza, kwetu zote hakuna mtu alianguka, zote tulipita. Lakini baba yetu akasukumiwa roho ya ulevi kiasi ya kwamba yani so long as tumefika mahali tumefika ni kuisha mambo. Zote hakuna mtu alianguka kwetu. Kiasi ya kwamba alikuwa anakuja nyumbani, kwanza anakuja akiwa amelewa chakari. Vile zenye alikuwa amebeba ameziacha senta, tunaziendea huko. Na tena anakuja anakunywa. Yaani roho ya ulevi amesukumiwa simply because watoto wake wananyota, kwa sababu shuleni lazima tukifunga shule sana sana tukiwa primary level, na hiyo primary zote tulisomea shule moja. Primary tukifunga kila mtoto kwetu tulikuwa tumeachana na 4 years, kila mtoto kufunga shule lazima tungeenda na zawadi nyumbani. Number 1, number 2, number 3, number 4. Hivyo ndio hatukuwa tunapita. Na sisi primary za kwetu watoto wakishinda wale wako namba 1, namba 2 walikuwa wanapewa mazawadi, mavitabu, vitu kama hizo. Sasa unajua tukizibeba hivi tukienda nyumbani, kumbe na mwingine ana roho ya wivu. Mzee akasukumiwa roho ya ulevi kiasi ya kwamba, lakini naye nashukuru Mungu na kuambianga kama Mungu alitamani ukawe daktari, hata kama hukusoma my dear, I tell you, Mungu atakuinua, atakupatia vipawa cha uponyaji, utakuwa na wawekelea mikono watapona. Destiny yako na nyota yako ilikuwa kuwa daktari, huwa unawadunga sindano wanapona, lakini wewe Mungu ni nani? Atakugeuza, atakupatia kipawa cha uponyaji, unawawekelea mikono watapona, utaenda mpaka ng'ambo. Shukuru Mungu kwa sababu walipiga Yusufu, lakini hatimaye baada ya miaka mingi walikuja kumwinamia tu. Walipiga nisipate siku zile, nilipata. Walipiga nisipate degree, nilipata nikiwa na 53 years. What do you mean? Sababu walipiga nyakati zile, lakini Mungu destiny yake ilikuwa ni nyumba hiyo lazima iko pia itavaliwa nyeusi. Hata wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Daudi akasema, wananifichia wavu, wanatafuta nafsi yangu Angamize pasipo chochote kile. Yeye hana maneno na mtu, lakini walali sababu yake. Na hivi ndivyo ilivyo mpendwa. Pale sokoni mahali unashindanga, ukiuzauza, ukionekana nyanya zako ni kama zinaenda kusababisha watu wale wengine, wanaanza kukuongea, oh, anatumia nduka, oh, anatumia kamote, oh, amefanya hivi, oh. Na watu wakisikia hizo zinaanza kukufadhaisha tena, wanaanza kutoka na kuchomoka kwenda kwenda. Siku mbili tatu, unaona mtu amefunga kibanda yake ameenda, unafikiri ameenda shughuli, amepotea. Akikuja tena mambo yanageuka, unaanza kuona makastoma zako hata wanapita kando huko, wanamtaka ni mwanadamu ni asipokuwa na Mungu ni kitu kingine sana. Tunaishi wapendwa kwa ulimwengu tusioujua. Wanakuwazia kila mabaya kila wakati. Hata kubeba Biblia kwako hivi, ukichomoka kwa hiyo nyumba yako mahali unaishi, anaona mbaya. Utasema huyu sawa ni kanisani kanisani kanisani. Na wanaanza kuongea wakipinda midomo, wacha wapinde na wakicheza ipinde na haleluya. Yaani wanakuonyeshana wakipinda midomo hivi, sababu ndio wanakufikiria tu umetenganishwa na kanisa, na wanakunenea kila aina ya mabaya. Wanaanza kukulinganisha na wengine waliharibu ushuhuda wao. Wao ni wao, sisi ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusomea andiko hapa. Wewe, acha nikwambie kitu moja. Usiingilie. Acha nikwambie kitu moja. Kwetu wakati tulifungua kanisa la kuokoka, kuna mzee hapa anataka kutuona, na tulikuwa tunapenda sana open ears. Sasa kuna mzee mwingine alikuwa anavuta bangi, analewa pombe. Siku moja tukiwa kwa open ear, sikuwa nimefika, na unajua sana sana walikuwa ni wamama, wadada, anakuja tu kwa open ear anawasukuma, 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 anasukuma fujo fujo tu. Wacha nikwambie kilichotokea. Sisi wakati huo tulikuwa na ile chip, sikuwa nimepata mang'aa kama saa hii. Saa hii mang'aa huwezi lete mchezo kwa injili yangu. Sio mimi. Tutashughulikiana na bado tutakuwa na Yesu. Sasa nilikuwa na ile injili ya ukipigwa pande hii unageuka pande hii. Sisi hatukuwa na shughuli. Sasa wacha nikwambie. Sasa hii ninachokuambia niliambiwa na ndugu ambaye aliokoka baadaye, walikuwa wanakunywa na huyo mzee, na siku hiyo huyo mzee alikuwa anafanya hivyo, huyo ndugu hakuwa ameokoka. Sasa huyu ndugu ndiye aliniambia hivi wakati aliungana nasi na akaokoka. Akatuambia, unajua fulani wakati alikuja kusumbua crusade pale, wakati mlikuwa pale kwa ile kilaa ni mti ingine inakuwa na miiba. Wakati mlikuwa kwa ile kilaa na fulani akakuja kusukuma, alikuwa anapewa jina ya mtaani anaitwa Ngudi. Kama unamjua ni sawa, hivi ndivyo ilikuwa. Kama unatoka kwetu ama alikuwa mtu wa wenu ni sawa. Hivi ndivyo ilikuwa inajulikana. Sasa wakati alikuja kusumbua crusade, hivi ndivyo alikuwa anaongea. Kuanzia wakati huo huyo mzee alienda, na sisi hatukuwa na shida, tulijua hii ni mateso ya sababu ya injili. Tulikuwa na hiyo injili ya kupigwa pande kutoka pande hii. Sasa sisi tulijua tu sawa. Huyo mzee anakuambia sijui ni nini kilichotokea, akavunjika mguu. Haikupita wiki. Na huu mguu ulivunjika kawaida, na unajua mguu ukivunjika huwa unatibiwa unapona. Huo mguu ulidevelop shida zingine za kimwili, mimi sijui. Hivi ndivyo walikuwa wanasema wao wakiwa kwa karibu kule. Wanaanza kusema huyu Nguni alienda kusumbua wale watu wa kuhubiri, ndio sababu haya yalimpata. Wanasema huko, mimi sisi hatujui. Anaenda kusumbua wale watu wa kuokoka, walikuwa wanahubiri pale, haya ndio sababu yalimpata. Na huo mguu uliendelea hivyo, ukadevelop mashida ya mwili hivyo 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 hivyo. Haya nilielezewa na ndugu ambaye aliokoka baadaye. Praise God. Basi nilikuwa nasema hivi, yaani mtu hataki kuona ukiendelea na hataki kusikia ukiosha manguo pale kwa sinki, ukiosha chombo pale kwa sinki ukimsifu Yesu. Mwingine anapita akiongea mambo ya madharau, mwingine anapita akinena mambo ya kukugonga tu ya kukukwaza, mwingine anaongea penye anataka. Basi Wameokoka ndio wabaya sana. Wakienda kwa kesha nini nini nini. Yaani sisi tumeruka na akili. Sure. Yaani kuna mwende wazimu anavaa tai kama mimi. Wanasema tuko na akili mbaya. Praise God. Lakini Daudi akasema kwa sababu anatafuta nafsi yake bure. Daudi akasema na malaika wakimbize. Daudi yeye alijitoa. Yeye alijua hivi vita hataziweza. Alijitoa na akasema malaika kwa wakimbize, na kila mahali watakimbilia hizo njia zile terezi. We. Praise God. Imefika mahali wapendwa. Hapa ndipo ile yale maombi ya back to the sender yalitoka hapo. Sifikiriange ni kitu maapostles wamejifundisha sababu ya injili back to the sender. Wameona kuna mtu ambaye ameamua hautawahi songa mbele, hautawahi nunua kiatu mpya. Kuna mtu ambaye aliamua ukipata pesa zitakuwa zinaenda kwa njia zingine zingine, mara ni magonjwa, mara ni visilani, mtoto wako amevunja vitu za wenyewe, mtoto wako amevunja vitu shuleni, unalipishwa, yaani vitu vya aina hiyo. Kumbe ni mtu ambaye aliamua, aliuma kidole na akasema hata kama ulipata kazi haitawahi kukusaidia. Ndio haya Daudi alisema wanatafuta nafsi yangu, wananitegea wavu bure. Na tena akasema hiyo wavu wamenitegea ikawa na unajua, kama Yesu hakuwa na kama Yesu angekuwa Getsemani na Petro, kama Yesu angechukua haraka hatua, hilo neno lilikuwa leo asubuhi nikiwa kwa babu ikanijia. Yaani wakati Petro alichomoa upanga, sisi tunasemanga alimkata askari sikio, lakini kama lengo la Petro haikumkata sikio, alikuwa ampasue kichwa. Yes, askari nilikuwa hapa aliepa ikapita na sikio. Yaani kwa nini wanakuja kumshika bwana wangu amewatendea nini? Petro akasema hapana. Lakini Yesu alikuwa mahali pale akamwambia, wewe Petro, wacha mchezo. Rudisha upanga alani mwake, auaye kwa upanga kwa upanga atauawa. Hiyo ni nini? Is that not back to the sender? Yesu alisema auaye kwa upanga kwa upanga atauawa. Akamwambia Petro, rudisha haraka. Hiyo mchezo wako si vita vyetu si vya nyama na damu. Praise God. But that is back to the sender. Auaye kwa upanga kwa upanga atauawa. Kuna maandiko, kuna mahali anasema ole wao waharibuo watoto wa watu na wao hawaharibiwi. Ole wao. Yaani mtu ako mbioni usiku na mchana, anatafuta vile atakavyoangamiza. Pengine na nyumba yenu nini nyumba inakuwa ya Praise God. Kuna nyumba kubwa na nyumba ndogo. Sasa kuna wale huwa wanaonea wale wengine, na wote ni wa familia moja. Hata mzee ako na wanawake wawili, na katika hali hiyo mzee asipokuwa mkali, utapata nyumba moja inaonea ile nyingine, na ikicheza kunatengenezewa uadui pale kiasi ya kwamba kuna wengine wanajua sana kuliko wale wengine na wanaingia. Bwana Yesu akasema, no wonder adui ya mtu ni yule wa nyumba yake, na hicho kinaendelea katika familia zetu za Kiafrika. Yes, unapata mzee ni mmoja, lakini ile nyumba imeendelea na hii ingine haijaendelea. Kwa nini? Na ni the same father. Kwa nini? Wale unaweza pata wamesoma, hawa walikataa shule na mzee hakushindwa kuwasomesha. Ni nini? Ndiposa huwa ninasema kama mwinjilisti ya leo, wachungaji, tuelezane ukweli. Na ndiposa nimesema sasa mimi mahali nimebakia ni kama Daudi. Sitakubali saa yote, mimi sitakubali, ni mimi Mutua, sitakubali kwa sababu nimeokoka. Na huwa nawaambia saa ingine, nawaambianga oi, sikuokoka mnikanyagange kichwa. Na ninaye Yesu. Praise God. Yes, unajua unaweza kuwa, Biblia inasema Upole ni tunda la Roho, lakini inasema upole kiasi. Ama nataka nikusomea hapo? Upole kiasi. Kwa nini ikaongeza zawadi kiasi hapo? Mama, kwa nini iliongeza hiyo? Watumishi. Ama ni si wasome bwana. Iko Galatia ngapi? Simnikumbushe haraka kabla sijafika hapo. Galatia 5, si ndio? We stand with the word. Wagalatia 5. Tunda la Roho liko verse what? Liko mstari wa 22, Wagalatia 5. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Nilikuwa nataka hapo. Ndio uone, ndio usione kama ninasema kwa nini Paulo akasema upole kiasi. Because too much of everything is poisonous. Yaani sitakaa tu hivi ukuje kwa kamba yangu nimeandika hivi, nimeandika hii shati yangu na ya uniform. Yaani uamue wewe unainua tu, unaitoa tu kwa kamba sababu ni mchungaji na ni wapole, ni wachungaji ni wapole kiasi. Sawa? Haleluya. Basi naomba nikusomea andiko la mwisho. Kitabu cha Esther sitakisoma pale. Ukisoma mlango wa 4 na 5 na 6 Esther, maandiko yanasema kwamba, lakini pale kuna mistari miwili tutasoma. Maandiko yanasema kwamba kunaye mfalme aliyekuwa anaitwa Ahasuero. Alikuwa na mdogo wake alikuwa anaitwa Haman. Haman alikuwa ni mtu wa kiburi, mtu asiyemjua Mungu. Lakini kufanikiwa alikuwa amefanikiwa. Pesa alikuwa nazo. Kwa sababu popote mfalme alipoenda alienda pamoja naye. Mfalme Haman alijaa kiburi. Na maandiko yanasema kwamba kunaye mtu wa Mungu aliyekuwa ameweka maombi pale mlangoni, alikuwa soja. Kazi yake ni kufungua mlango. Sasa Haman kwa kiburi chake alikuwa anataka akipita kwa hilo lango wote wanasujudu mbele zake. Lakini kuna mmoja aliyemjua Mungu na alijua neno la Mungu. Ingawa alionekana mdogo, alionekana hana pesa, alionekana hajulikani, hakuna mahali ametokea katika nchi hiyo, kwa sababu kazi yake ni kufungua mlango. Kwanza nikimwangalia katika ulimwengu wa kiroho, alikuwa anavaa trouser iliyo na laini hapa hivi mpaka chini. Anashika rungu, kazi yake ni kufungua mlango. Basi Haman kwa sababu alikuwa karibu na mfalme, akipita mahali pale alitarajia watu wasujudu mbele zake. Naye huyo mtu Mordekai alikuwa anamjua Mungu, na Mungu alikuwa amesema toka enzi zile za mababu zake, msikiinamie chochote kile, msimwabudu Mungu yeyote duniani hii. Hilo alijishika, licha kuwa soja, licha kuwa hana pesa, lakini alikuwa na neno la Mungu. Mpendwa, unachokihitaji katika dunia hii, Pesa ni kuwe na neno la Mungu. Pesa zikuende baadaye. Lakini ukitanguliza pesa mbele mpendwa, kuna kuangamia mbele. Lakini ukilijua neno la Mungu mpendwa, hata ukipata milioni na milioni na milioni hazitakutawala. Haleluya. Unajua pesa zikitawala mtu ni kitu kibaya sana. Lakini mtu akitawala pesa ni kitu kizuri sana. Yaani unaweza pata pesa na ikutawale. Na ikikutawala mpendwa, tutakuwa tunatafuta ni nani alikuwa anarudia Bwana hapa mpaka analoa jasho. Pesa zikikutawala. Lakini ukipata pesa na usitawale, hakuna mpendo atakuwa bora kama wewe. Kwa sababu wewe utafanya kazi ya Mungu pasipo kusukumiwa, na utafanya kazi ya Mungu na pesa zako, ni kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji pesa. Sasa hapa kuna mmoja aliyekuwa na shida na mfalme na alikuwa mdogo wa mfalme. Wacha uone kiburi cha mwanadamu. Sasa akipita mahali pale anataka inamiwe. Mordekai akasema kama liwe liwalo, sitainamia mwanadamu. Sasa Hamani akipita pale anashangaa, hata kama Myahudi, mbona hii kitu gani hii? Hainami. Akaingiwa na kikitu. Sema kikitu. Kikitu kisiwahi kuingia. Akaingiwa na kikitu. Na akamtafutia Mordekai njia za kumwangamiza, na akachunguza vizuri sana, Mordekai ametoka wapi? Akakuja kutambua ni Myahudi. Sio watu wanakupenda sababu ya huyu Mungu. Lakini ukikaa katika njia za Mungu, haijalishi cheo chao, haijalishi title zao, haijalishi pesa zao, ukikaa na Mungu, Mungu atapigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza njia vizuri sana, na akaenda kwa mfalme akampiga chenga na akamwambia kuna watu katika miliki yako ambao wako kinyume na ufalme wako. Akatengeneza njia vizuri sana. Tena akampiga chenga mfalme, akasema hao watu andika barua. Na muhuri wa siku zile ulikuwa ni pete ya mfalme. Andika barua na uweke muhuri na pete yako. Na hivyo ndivyo mfalme alifanya. Kaandika barua au watu waangamize. Na akaweka muhuri na pete yake. Basi muhuri ukionekana kwa mfalme, nani atakayepinga? Sasa hapa ndipo palihitajika Mungu, sio pesa, sio cheo, sio nini, ni Mungu tusaidie. Andiko anasema kwamba yeye Hamani alikuwa na pesa kiasi ya kwamba alimwambia mfalme, waangamizwe wote na mimi nitatoa pesa nilipe watakaoshughulikia hao watu. Watakaofanya hiyo shughuli nitawalipa, sababu alikuwa na pesa. Na hivyo ndivyo alifanya, na ikawa hivyo. Mpendwa, nimekuambia pale nikianza, kuna mambo yasiyowezekana pasipo kufunga na kuomba. Vita zingine mpendwa, hazihitaji ulale mpaka asubuhi kuamshwe na alama. Vita zingine mpendwa, zinahitaji kuja kulala hapo kwa nyumba ya Mungu ukimlilia Mungu. Nani alisema anataka kuja kuomba hapa kanisa akanyimwa funguo? Nani amewahi nyimwa funguo? Na funguo si kwamba na Pastor Cecilia. Jambo ni kupigia simu, Pastor, ninataka kwenda kuomba. Uko wapi? Ama utakuwa free saa ngapi? Uniletee funguo niombe. Na ukuja hapa nyumbani mwa Mungu, umlilie Bwana. Praise God. Uinue mikono mbele za Bwana, upige magoti mbele za Bwana, ulitie jina la Bwana. Kwa sababu katika nyumba ya Bwana wapendwa. Na ndiposa Daudi akasema, na nilifurahi waliponiambia twende kwa nyumba ya Bwana. Sababu alijua katika vita vyote atavishinda kwa sababu ya Bwana. Basi akatengeneza njia na akasema nitalipa wote watakaofanya hiyo shughuli. Sikia chapter number 5 last verse. Kitabu cha Esther chapter number 5 verse 14. Na Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani Akaupandisha ule mti. Umesikia? Yaani aliambiwa atengeneze mti, Mordekai aangikwe pale, Mordekai auawe, ndiposa akaingia karamuni akiwa na furaha. Na ndiposa Daudi akasema, isingalikuwa ni wewe Bwana, maadui zetu wangalitumeza tukiwa hai, aseme Israeli. Mpendwa, wacha nikuambie, kama si Mungu, kuna wengine wamekuchimbia makaburi na wamechukua kasanduku ka kutengeneza na wamekazika mchangani na wakakaita jina wewe na wakakanenea maneno. Acha nikwambie, tunaishi kwa ulimwengu usioujua. Wachawi wana vituko, lakini tukikaa ndani ya roho, mpendo, utakuwa unafunuliwa mambo mpaka unashangaa ni wewe ama si wewe. Mwingine akakuja katika kioski yako ama akakuomba pesa, ni kama mtu anakuomba chenji, akachukua shilingi katika hiyo pesa uliyompa, akatenga kando, akaikunja kunja, akaenda kwa mto ulio na maji, akaitupa kwa maji, ikaenda, na akaitamkia maneno, hiyo pesa ilienda. Ndiposa nikakwambia wapendwa, wakati wa kulala hamno, ni wakati wa kuomba na kuomba na kuomba until we set it back to the center. Hapa Haman akatengeneza miti mrefu na ikachongwa mbele. Mordekai kesho yake auawe. Because Haman aingie ndani, furaha yake ni Mordekai akufe, akunywe mvinyo kando. Yamkini mpendwa, kuna mchawi mahali anataka ukufe, ukufe ku usikwe afurahi. No wonder Mungu akasema na mchawi asiishi. Basi na tena ilitengenezwa ilikuwa ni kesho yake. But I thank God kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa 11th hour. Usichoke na kumuita Mungu.